Wito huo umetolewa na mudiri wa Ansari Muslim jimbo la Singida ambaye pia ni katibu mtendaji wa The Islamic Foundation mkoa wa Singida, Sheikh Zuberi Nkonko, wakati anazungumza na wanafunzi wa kituo hicho cha elimu. Katika hafla hiyo, kiongozi huyo alikaribishwa kwa usomaji wa Qur'an tukufu na kalima fupi kutoka kwa wanafunzi.
Wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fin nar wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum.
Ya hafidh alqur'ana, ewe uliohifadhi Qur'ani, laista bihafidhin, utakuwa bado hujahifadhi Qur'ani, hata takuna lima hafidhta mutabaka, mpaka uwe katika yale uliyoyahifadhi unayafanyia kazi. Itakuwa haina maana sana wewe unaitwa mwanafunzi ambaye anasoma kwenye mahadi ya Kiislamu, alafu akhlaki zako zikawa hazifanani, matendo yako yakawa hayafanani na yale ambayo umekuja kusoma.
Aidha, amewataka wanafunzi hao kuzingatia umuhimu wa elimu kama chombo cha kuleta mabadiliko chanya katika jamii.
Kama tulivyosema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba mwenye kufuata njia ya kwenda kusoma elimu, na elimu hapa wanachuoni wakasema elimu ya kisheria, huyu mtu yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka atakapomaliza au atakaporejea. Walimu watu bora na nyinyi wanafunzi ni watu bora.
Msisitizo wangu, jitahidini mkabadilishe mazingira, mkabadilishe mazingira kwa Qur'ani mliosoma, mkabadilishe mazingira kwa mwenendo mliojifunza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mavazi.
Baadhi ya wanafunzi wamesema kutokana na kile walichofundishwa kuhusu dini yao, wajibu wao ni kuwa mabalozi wazuri katika jamii kulingana na mafundisho ya dini yao tukufu.
Kwa sababu katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye amejifunza Qur'ani na akaifundisha. Kwa hiyo mimi natarajia kile ambacho nimekipata nikakifikishe kwa ndugu zangu pia vile vile.
Kwanza ni elimu. Jambo la pili naye ni kufanyia kazi. La tatu naye ni kulingania. Ya nne ni subira. Kwa hiyo kwangu mimi narudi kijijini kwenda kulingania watu waweze kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala na waifahamu dini yao na wamfahamu mtume wao.
Kituo cha elimu cha Singida Islamic Center ni miongoni mwa vituo vya elimu vilivyopo hapa mkoani Singida ambavyo malengo yao ni kujenga kizazi cha Waislamu waadilifu na wenye maadili mema kupitia malezi ya kiroho. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.